Habari za saizi mabibi na mabwana, bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na siku ya leo tunataka kupeana elimu juu ya vipindi vya uganga wa jadi. Watu wengi sana wamekuwa wakihangaika kuweza kutafuta matibabu ya kuweza kusaidiwa juu ya shida zao zinazoweza kuwasumbua, hususan katika mambo ya maradhi, katika mambo ya kutaka jambo fulani, ama katika jambo la kutaka kufanikisha jambo fulani. Na wanapopata matatizo kama hayo mara nyingi sana, au mahitaji kama hayo, mara nyingi sana wanatuona sisi waganga wa jadi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Lakini mimi Dr. Mandoto nikaona kwanza niweze kuwapa watu elimu ili pindi wanapotaka kupata kuaguliwa ama kuweza kusaidiwa ama kuweza kutibiwa magonjwa yanayowasumbua waweze kujua kwamba ni vitu gani ambavyo ni muhimu kwao vya kuweza kuzingatia. Kwa sababu ieleweke, uganga wa jadi kwanza kabisa kunakuwa kuna miko, lakini pia kunakuwa kuna mwongozo ambao ukifuata miko, ukifuata mwongozo ndio utakwenda kufanikisha lile jambo ambalo unalokuwa unalikusudia. Na leo nitajikita katika mambo ya miko ya uganga, lakini pia nitajikita namna ya mtu unapoambiwa usifanye kitu fulani, labda ukikifanya kitu hicho unaweza ukapata madhara ya aina gani. Kwanza kabisa tukianzia kwenye mambo ya dawa. Dawa nyingi za uganga wa jadi ni dawa ambazo nyuma yake zinaongozwa na nguvu za majini na nguvu za mizimu. Ieleweke, tunapozungumzia uganga wa jadi ni tofauti kabisa na dawa za mitishamba, na watu wengi wanakuwa wanachanganya. Na ndio maana siku ya leo nataka nikupe elimu ili uweze kujua kwamba unapopewa dawa na mganga kisha ukapewa masharti, ukapewa maelekezo fulani unayopaswa kuyafata, ni vyema ukaweza kuyafata kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Kwa sababu mganga anapokupa dawa, elewa kwamba dawa anayokupa inakuwa nyuma yake ina nguvu za majini na pia ina nguvu za mizimu. Na utakapofuata yale maelekezo, ndio moja kwa moja utaweza kwenda kupata mafanikio ya kile ulichokuwa umekikusudia. Kwa hiyo kama unapokwenda kwa mganga, ueleweke, unapomwendea mganga una wajibu wa kuweza kufuata kile unachoongozwa, kwa sababu huyo mganga mwenyewe pia mara nyingi anakuwa anaongozwa na mizimu ama anaongozwa na majini. Kwa unapopewa dawa, labda ukapewa dawa ya miti, ukapewa miti, ukaambiwa miti hii kabla haujaichemsha labda unatakiwa kuimwagia unga, usije ukadharau kitu hicho, kwa sababu ukae na kujua huyo mganga pia ni kitu ambacho ameelekezwa na mizimu yake au ni kitu ambacho ameelekezwa na majini. Kwa hiyo utakapoichemsha dawa hiyo alafu usimwagie unga ama usifanye vile ulivyoelekezwa na mganga, mara nyingi unakuwa huwezi kupata matokeo yale uliyokuwa unayakusudia. Na nimeamua niweke elimu kama hizi kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya uganga wa jadi na dawa za mitishamba. Hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu unapopewa dawa ya mitishamba, ina maana mtishamba ni mti tu ambaye mtu wote akienda akiuchuma, akiuchemsha, akinywa anaweza ukamsaidia. Au kama ni dawa ya kuchua lakini ikawa ni ya mitishamba, unapoichukua ukaenda ukaichua na labda ukaichua kwenye mwili wako, ina maana itakwenda kukusaidia. Lakini kama ni dawa inayoendana na uganga wa jadi, ukaenda kujua mtishamba unaopewa nyuma yake unakuwa una nguvu za majini na mizimu. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo unalazimika kufuata kile ulichokuwa unaelekezwa. Na mara nyingi dawa ambazo zinazoendana na uganga wa jadi zinakuwa zina miko, zinakuwa zina mwiko. Labda unaweza ukapewa dawa ukaambiwa utakapotumia dawa hii, utakapoinywa labda usinywe pombe. Au unapotumia dawa hii unapooga hakikisha kwamba siku hiyo usitoke nje au usimsalimie mtu kwa kumpa mkono. Ama unaweza ukapewa masharti ya kwamba utakapooga dawa hii usiongee na mtu, ama ukivunja nazi hii usiangalie nyuma, unavunja unaondoka moja kwa moja. Watu wengi wanakuwa wanapuuza vitu hivi na wanavichukulia kawaida, lakini vinakwenda kuharibia tiba yao nzima ambao wao wanakuwa wameigharamia. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto, kwa sababu kazi yangu ni kuandaa vipindi vitakavyowapa elimu hasa katika uganga wa jadi, nikaona siku ya leo niweze kuwaelekeza vitu kama hivi. Sasa pia nataka niwaambie ni vitu gani ambavyo unavyoambiwa na mganga ambavyo vinakuwa vina nguvu za majini ama vina nguvu vya mizimu. Kitu cha kwanza kabisa, majini ama mizimu wana maelekezo na muongozo ambao unaoweza kukuongoza wewe kuweza kupata mafanikio ya kile unachokuwa unakihitaji. Na nguvu ya mizimu au nguvu ya majini inaweza ikawekwa kwenye dawa tu ya mitishamba, lakini kuna maneno inayokuwa imenuiziwa dawa hiyo, na kisha ukiambiwa ukaitumia, maneno yale yaliyonuiziwa yanakwenda kuleta manufaa na mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima mtofautishe dawa zinazoendana na mizimu na majini, yani dawa za uganga wa jadi na dawa za mitishamba ya kawaida kama nilivyoendelea kufafanua hapo nyuma. Kwa hiyo unapokwenda kwa mganga akakupa dawa kisha akakwambia dawa hii unapooga usilale na mke wako, hakikisha unafuata hivyo, kwa sababu hiyo nguvu anayokuelekeza ndiyo nguvu ambayo iko nyuma katika hiyo dawa uliopewa. Labda utakapopewa nazi ukaambiwa nenda kaivunje nazi hii njia ya panda, ukae na kujua mizimu au majini hayo mganga yamemwelekeza nguvu yake hiyo kulingana na nyota yako na kile unachokihitaji kitakuwa kimefungwa njia ya panda. Kwa hiyo ni lazima ukaipige njia ya panda. Labda ukiambiwa umepewa kafara fulani, ukaambiwa labda kuku huyu uende ukamfukie kwenye mti mkubwa, basi hakikisha yule kuku unakwenda kumfukia kwenye mti mkubwa, kwa sababu tayari imeoneshwa na imeonekana kwa nyota yako na kile unachokihitaji ni lazima ukafanye hivyo. Kwa hiyo ukipewa nazi ukaambiwa ukaivunja njia ya panda, halafu wewe ukaenda ukaivunja sehemu ambayo sio njia ya panda, Unakuwa umeharibu kafara ile yote ya uganga uliokuwa umefanyiwa kwa huyo mganga husika. Ukipewa dawa ukaambiwa ukaoge, kisha ukaambiwa dawa hii utakapooga labda sufuria yake ifunike au kile chombo unachoenda kuogea labda kakitupe njia panda, halafu wewe ukapewa dawa hiyo ukaenda kuoga, alafu usifanye hivyo, ukaenda kujua moja kwa moja utakuwa umepoteza nguvu ya hicho kitu. Kwa hiyo bingwa tiba asili Afrika Dr. Imani Mandoto nikaona niweze kukupa elimu kama hiyo unapopewa dawa kwa mganga wa jadi. Na pia nataka utofautishe dawa ya mitishamba na dawa ya uganga wa jadi, ni vitu viwili tofauti. Mganga wa jadi ni yule ambaye unakuta ana tunguli, ana mizimu, na anakuwa anapandisha majini au anapandisha mizimu, anatoa maelekezo, na wakati akikuelekeza anakuwa ni mtu ambaye alikuwa amepandisha ama ni mtu ambaye anakuwa katika kilinge chake. Lakini dawa za mitishamba ni zile dawa ambazo unaweza kuelekezwa na mtu yeyote, kama mwarobaini ni dawa ya malaria, au dawa hii inatibu tumbo, au dawa hii inatibu kisukari, ama dawa hii inatibu bawasiri. Hiyo inakuwa ni mitishamba. Kwa hiyo lazima ufuate maelekezo ya waganga wa jadi kama unataka kufanikiwa. Na ieleweke pia waganga wa jadi ni watu wenye nguvu ya kuweza kukusaidia vitu ambavyo kwa kawaida vinakuwa ukifikiria vinakuwa haviingii kwenye akili yako, lakini vinakuwa ndio vitu vyenye nguvu na ndio vitu ambavyo vinakwenda moja kwa moja kudili katika nafsi na roho yako. Kwa sababu ieleweke, tunapofanya matibabu tunatibu vitu vitatu katika mwili wa binadamu. Tunaweza tukawa tunafanya matibabu ya kutibu mwili. Sasa tukifanya matibabu ya kutibu mwili kuna njia zake. Lakini tunapofanya matibabu ya kutibu nafsi, ina maana nafsi tunapokuwa tunaitibu ni lazima tuweze kufanya vitu ambavyo vina nguvu ya majini na vitu vya mizimu ili kuweza kuifikia nafsi ya mtu na kuweza kuitibu. Unakuta kwa mfano mtu akifungua biashara anakuwa anakata tamaa, anakuwa hana nguvu ya kuhandle hiyo biashara, ama unakuta mtu mwingine hana nguvu ya kuweza kuhimili au kumiliki kitu fulani. Ina maana hapo tunakuwa hatutibu mwili, tunakuwa tunaitibu nafsi yako ili iweze kupata nguvu ya kuweza kuhimili jambo fulani. Kwa hiyo hapo indirect tunakwenda kudili na nguvu za majini na nguvu za mizimu, ambao hao ndo wana frequency na njia ya kwenda kufikia nafsi ya mtu na kuweza kuipa nguvu ambayo inayokuwa kusudiwa. Na kimaelekezo katika mwili ukivifikiria vinakuwa ni vitu ambavyo haviingii akilini. Kwa mfano unapoambiwa nenda kavunje nazi njia panda, unaweza kuona mimi mambo yangu hayafunguki, mambo yangu mimi hayaendi, mimi hapa napata matatizo fulani, hii kuvunja nazi njia panda inahusiana nini? Lakini kumbe kuvunja kwako nazi njia panda unakuwa unafungua njia ya ile mizimu na wale majini kuja kukusaidia indirect katika nafsi yako ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kuhimili kitu fulani. Unaweza kukuta kuna mtu mwingine anakwambia mimi nikishika hela, hela hazikai. Ina maana hapo moja kwa moja hatudili na mwili, tunadili na nafsi yako. Nafsi ili kuweza kudili nayo lazima tutumie nguvu za majini na mizimu. Kwa hiyo nikaona niweke elimu kama hizi. Watu wengi sana katika dunia hii hawawezi kujielewa kwamba wao ndani ya miili yao kuna nafsi na pia kuna roho, na hivi vitu vyote kimsingi vinatakiwa kuguswa katika kupata matokeo ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nikakwambia unapochukua dawa ya mitishamba ukaenda kunywa, kama unajitibia ugonjwa vidonda vya tumbo, huo ni mwili. Kama unajitibia bawasiri, huo ni mwili. Kama unajitibia labda kichwa kinakuuma, huo ni mwili. Lakini yapo matibabu ya dawa za mitishamba ambao kwenye uganga wa jadi ambao zinakwenda kudili moja kwa moja na nafsi, na ndio hapo utaelekezwa vitu, nenda kaoge baharini, nenda baharini kafanye kitu kadha wa kadha, nenda kwenye mti mkubwa kafanye kitu kadha wa kadha, nenda njia panda kafanye kitu kadha wa kadha, chukua kitu fulani nenda katoe sadaka kwa watoto, chukua sadaka inaenda kawape wazee, chukua kiasi cha mali yako au pesa zako nenda katoe kwa maskini. Hapo tunakuwa tunatibu nafsi. Kwa hiyo ni lazima muweze kuelewa kwamba sisi waganga wa jadi tuna nguvu kupitia nguvu za majini na mizimu, na kila tunachowaelekeza tunakuwa tunawaelekeza, na sisi pia tunakuwa tumeelekezwa. Kwa hiyo ukituuliza indirect kwamba kitu hicho kina maana nini, kina maana gani, tunaweza tukakueleza kwa kiwepesi tu, lakini kiuzito inakuwa tunatibu nafsi, kwa sababu na sisi tumepata maelekezo kutoka kwenye nguvu za majini na mizimu. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Lakini kama una swali lolote unataka kuniuliza, unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba zangu hizo uniulize swali lolote, kama unasumbuliwa na maradhi, kama kuna kitu kinakusumbua, kama una vifungo, kama una nuksi, kama una balaa, una mikosi, unafanya vitu vyako unaona vinakwenda kwa uzito, unakuta wewe ni mwanamke kila ukianzisha mahusiano na mwanaume mahusiano hayadumu, au wewe ni mwanaume kila siku unaanzisha mahusiano lakini mahusiano hayaendi. Ukinifanyia mawasiliano Dr. Imani Mandoto nitakupa mwongozo na nitaweza kuangalia, je, tatizo lako unaonieleza liko kwenye mwili ama lipo kwenye nafsi ama lipo kwenye roho, kwa sababu sisi waganga wa jadi tumepewa karama na Mwenyezi Mungu kupitia majini na mizimu, tunaweza kutambua sehemu zote hizo za mwanadamu na tukaweza kudili nazo ili kuweza kukusaidia. Lakini kwa watu ambao wanataka kufika, mimi Dr. Imani Mandoto nipo Tanga Segera njia panda, uweze kufika ofisini kwangu kwa ajili ya kuweza kukutazama zaidi na kuweza kukusaidia. Lakini kama uko nje ya nchi, ieleweke Mwili ndio tunatakiwa tuweze kukutana kama tunatibu mwili, lakini kama tunatibu nafsi, kama tunatibu roho, tunaweza kutumia viumbe hawa majini na mizimu na tukaweza kukufikia huko uliko, tukaweza kukusaidia lolote linalokusumbua. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kulike video zetu, lakini pia ucomment ili niweze kukuongoza na nitakujibu comment yako yote utakayoniuliza. Bingwa Tiba Asilia Afrika Mashariki, asante kwa kunisikiliza na kunitazama.